Tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba baada ya miongo kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na kutokuwepo kwa serikali inayofanya kazi nchini Somalia, vijana wengi wa Somalia wamewachwa bila kupatiwa ujuzi utakaowasaidia kuendesha maisha yao ya kawaida, hasa wanawake wanaokabiliwa na vizuizi vya kitamaduni. Hivi karibuni, kwa msaada wa fedha kutoka serikali ya Norway, kituo cha Haile Barise Technical Development Center kilifunguliwa tena mjini Mogadishu kwa ajili ya kuwafundisha vijana wadogo ujuzi mpya utakaowapa ajira. Aida Isa anasoma taarifa ya mwandishi wa Sauti ya Amerika, Muhammad Sheikh Noor.
Zodo Hussein mwenye umri wa miaka 18 anafanya kazi katika kampuni ya kutengeneza nishati ya jua kwenye shule ya ufundi ya Haile Barise huko Mogadishu. Ndoto yake ni kuwa fundi wa umeme katika kampuni kubwa ya umeme ambayo itatoa mwanga kote Somalia. Wazo hilo limeondolewa katika siku za zamani za maisha yake, wakati ghasia zilipozuka mjini Mogadishu na kulazimisha familia yake kuishi katika mitaa yenye vita huko Somalia. Anasema mafunzo aliyopata yamebadilisha maisha yake na mtazamo wake wa kitu kinachowezekana katika maisha.
Haddii aan xaruntan kusoo biiri lahayn,
Ningekuwa nyumbani nafanya kazi za nyumbani au pengine ningeolewa kama nisingejiunga na kituo hiki. Lakini sasa najifunza ujuzi mpya kama vile kufunga umeme, na haya ndiyo maisha yangu.
Mitaala katika kituo hicho inafundisha wanafunzi ushawishi tofauti na ujuzi unaohitajika kuingia katika soko la ajira la maisha ya leo. Zodo Hussein tayari ametumia ujuzi aliyoupata nje ya shule kuwasaidia majirani walio na matatizo ya umeme na kujipatia fedha kidogo. Ni mmoja kati ya wanawake wachache waliopatiwa mafunzo ya ufundi umeme, lakini maafisa wa shule wanabashiri kuwa hilo linaweza kubadilika hivi karibuni.
Hadda gabdhihii waxay
Kitamaduni katika nchi hii mara nyingi wanawake sio mafundi. Hata hivyo, wakati dunia hivi sasa inakwenda na usawa wa jinsia katika ajira, wanawake katika nchi hii wanaanza kuwa waelevu katika maswala ya ajira. Hapo awali walikuwa wanawake wachache sana. Sasa tuna mafundi 21 ambao ni wanawake na tunategemea mamia katika siku za usoni.
Hussein anategemea kwamba atakapokuwa fundi rasmi, wanawake wengi watashawishika kuingia katika fani hiyo na kujijengea maisha bora. Lakini amekubali kwamba anakabiliwa na unyanyapaa katika jamii ambako mchango wa wanawake ni mdogo katika maisha ya kawaida.
Dadku maysan arki jirin gabar barata fieldigan.
Watu hawajawahi kushuhudia mwanamke akifanya kazi katika eneo hili. Kwa hiyo mara nyingi wananiangalia zaidi. Hasa pale ninapofanya kazi na wenzangu ambao ni wanaume, najisikia aibu kwa sababu wanakusanyika na kutuangalia. Wengine wananiangalia kwa mtazamo chanya, lakini wengine wao wananikatisha tamaa.
Wanaume bado wanashikilia nafasi kubwa ya kazi na madaraka na maamuzi ya mambo makubwa. Hiyo ni hali halisi wanawake wanakumbana nayo kazini. Lakini Hussein anasema hili halimvunji moyo kusimama zaidi na kazi yake na kutafuta maisha bora zaidi.